Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumswalieni Mtume kwa sauti kubwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani Samahat Shekhe Haji Mageni, Shekhe Idi Mpogo, Shekhe Ali Hashim, Samahat Shekhe Bakir Matenga mwenyeji wetu, pamoja na wale ambao sijawataja. Najua kuna mashehe wengi sana hapa, kuna waheshimiwa wengi hapa, na kuna kina mama zetu wengi wenye nafasi zao. Wote kwa pamoja, kwanza kabisa nakupeni hongereni kwa mazazi matukufu ya binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye ni Fatima Zahra alaiha salam. Lakini pili, na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo tukiwa katika ufunguzi wa nasari hii na kisima, nasari ya Radhwan pamoja na kisima kilichoitwa kwa jina la Sayyidat Ummul Banin pamoja na Sayyidat Narjis Khatun. Tukiwa katika ufunguzi huu umeambatana na mazazi ya Bibi Fatima Zahra, ambapo leo tuna siku ya 4 au ya 3 kama sikosei, bitahdid mwezi 20, na leo tuna mwezi 23 kwa 24. Lakini bado tupo katika baraka za mama huyu, bado tupo katika anga za mwezi huu wa Rabi, mwezi wa Jumada al-Akhir ambao ndio mwezi wa mama Fatima Zahra binti wa Mtume Muhammad, ambaye alizaliwa mwezi 20 Jumada al-Akhir mwaka wa 5 baada ya bi'tha, baada ya mtume kutumiliza utume. Leo natamani tujifunze kuhusiana na mama huyu na kuhusiana na tukio lililotokea hapa, tukio la ufunguzi, tukio la kielimu, tukio la kujenga taasisi ambayo itakuwa inatoa elimu na malezi na maadili katika jamii ya watu wa Rufiji. Tukimwangalia Bibi Fatima Zahra alayha salam kama mama mbora ambaye anatufunza sisi kwamba elimu ina thamani kubwa sana na ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Katika historia zake Bibi Fatima Zahra alayha salam alikuwa ni madrasa, alikuwa ni chuo, ilikuwa ni nasari, ita utakavyotaka kuita, bali ilikuwa ni markazi ya kielimu ambapo wanawake katika moja ya historia zake zinatueleza wanawake wa Madina walimfata nyumbani kwake na wakamuuliza na kumuomba, ya Fatima ya binta Rasulillah, inna na'tika fanata'allamu minki Ma nahtaju ilaihi min umuri dinina. Ewe Fatima binti wa Mtume, sisi tunataka tuje nyumbani kwako ili tuweze kujifunza mambo ya dini yetu, yale mambo ambayo tunahitaji. Angalia jibu lake, na hili jibu ndilo litakalotuonesha kwa upande fulani kwamba Bibi Fatima alilitilia maanani sana na umuhimu jambo hili. Yeye alijibu akasema, marhaban biman yastami'u alhaq wa yattabi'uhu. Lakini mwisho kabisa akamalizia kwa kukata maneno, wama uridu illa hidayatikunna. Anawaambia kina mama, mimi sitaki chochote, nataka niwaongoze tu, kwa sababu elimu ni muongozo. Elimu ni muongozo, muongozo ambao unaitengeneza jamii, muongozo ambao unaacha watu wanakuwa hai. Yaani watu wanakuwa hai vipi? Sio kwamba kufa material, eh? Sio hivyo. Yaani kufa, unaweza kuwa duniani unatembea lakini umekufa. Unatembea, watu wanakuona, unapumua, unakula, umepiga suti nzuri, lakini kumbe ni mayit, kwa sababu huna maarifa, kwa sababu hauna malezi, kwa sababu haujui nini cha kufanya, wajibu wako ni nini, maisha yanatakiwa yaende vipi. Huyu ndio tunamuita maiti, kwa sababu baada ya hapo ndipo kuna matatizo ambayo huwa yanakuja baada ya kukosa elimu na taaluma. Jamii nyingi sana, sehemu nyingi sana katika dunia hii huwa zinaangamia kwa sababu tu ya kukosa malezi, ya kukosa elimu, ya kukosa maarifa. Zinaangamia sana, zinaangamia sana, zinaumizana sana. Lakini kama tutakuwa katika mazingira haya ya elimu, basi wallahi tutakuwa ni watu tunakwenda sawa sawa, mambo yetu yatanyooka na kila kitu kitakaa sawa. Lakini Bibi Fatima alikuwa akifundisha. Historia inatupa mambo mengi sana ambayo hatuwezi tukayagusia yote, lakini alikuwa akifundisha wanamume kwa wanawake, wanawake waliokuwa wakimuuliza maswali, na ndio ilikuwa nafasi yake hasa. Na mama huyu Fatima Zahra ni kigezo cha kina mama. Kina mama mjifunze sana kuhusiana na mama huyu mtukufu, kwa sababu ni mama ambaye anatufungua sana katika masala mazima ya malezi. Miongoni mwa malezi kina mama, hapa nataka nielekee zaidi kina mama, lakini inawahusu kina baba kwa upande fulani. Miongoni mwa mambo aliyokuwa akiyafanya Bibi Fatima Zahra alaiha salam, alikuwa ni mwalimu na ni mlezi ambaye anafundisha. Uslubu wake aliyokuwa akiutumia ni uslubu wa kimya kimya, yani kivitendo zaidi kuliko maelezo, kiasi kwa kwamba jamii na familia yake nyumbani na wale waliokuwa wamemzunguka, na mpaka leo hii sisi tukiisoma historia, walikuwa wanajifunza kitu. Najua wengi mmeshasikia kisa kizuri ambacho kipo katika Surat Al-Insan, aya 76, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, mpaka mwisho wa aya. Kisa hiki kwamba Bibi Fatima aliweka nadhiri akiwa na mumewe Imamu Ali ibn Abi Talib, lakini vile vile na watoto wake wawili al-Imam Hasan wal Husaini alayhi salam. Wakaweka nadhiri pindi watoto hawa wawili walikuwa wakiumwa, wakasema sisi tutafunga siku tatu, alimradi tumuombe Mwenyezi Mungu awawekee wepesi watoto wetu. Hiki ni kitendo cha kimya kimya. Siku ya kwanza wanataka kufuturu, amekuja maskini, wakampa futari yote, wakabaki wametulia. Siku ya pili amekuja yatima. Siku ya tatu amekuja Mateka. Ikabidi chakula chote siku tatu wametoa. Wao wakabaki wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisa hiki mahali shahidi mimi napotaka kupasema na tujifunze hususan kwa kina mama. Hapa tunajifunza kitu kimoja. Ukitazama hili tukio unaliona ni tukio lililobeba sura ya huruma, tukio lililobeba kujitolea, tukio lililobeba kujali wengine, sio ubinafsi, kujali watu wengine. Na haya mambo Bibi Fatima alikuwa hayatamki mbele ya Imamu al-Hasan wal Hussein, wala alikuwa hayatamki kwa maneno akiwa na nani? Akiwa na wale wajakazi ambao walikuwa katika nyumba yake. Alikuwa na jamii iliyomzunguka, walikuwa wakiangalia vitendo tu. Angalia malezi hapa tunapojifundisha kwa Bibi Fatima Zahra kwamba kulea au kufundisha au kutoa elimu haitoshi tukafundisha kwa chaki, ubao na makapeni labda tukawa nayo, au kwa kuandika notes nyingi. La, wakati mwingine hususan wazazi na kina mama hususan, kwa sababu kina mama ndio waalimu wa kwanza, wanafuatia kina baba, kisha wanafuatia waalimu na maustadhi. Kulea kwa vitendo kuna athari kubwa sana, na wala si sawa uweze ukalinganisha na nini? Uweze ukalinganisha na elimu ya kuonekana ya waziwazi ya kufundisha kwa chaki. Kwa sababu angalia Bibi Fatima Zahra amemlea wanawe al-Imam al-Hasan wal Hussein. Walijifunza nini pale? Walijifunza huruma, walijifunza kujitolea, walijifunza tukio lenyewe. Humwambii mtoto, humwambii wala humpigii makelele. Yaani wewe vitendo vyako ndio vinaongea. Na leo hii katika jamii utakuta wazazi wengi tunalikosea hili swala. Tunapiga sana kelele katika malezi, tunawafokea sana watoto, tunachapa fimbo sana, tunachapa sana. Lakini unashangaa, mbona mtoto wangu habadiliki? Mbona mwanangu kadri ninavyozidi kumtandika bakora ndio anazidisha na yeye ukorofi? Sasa unajua mtoto kama mtoto au binadamu kama binadamu huwa mara nyingi sana ni mtukufu, hata kakiwa kadogo. Wewe katoto kadogo hapa, hebu kapite kadoto kadogo ka miaka 4 5, afu ukasonye, utaona katakavyokuangalia, afu katakuangalia, afu kataona huyu jamaa vipi huyu, inakuwaje? Yaani mimi ananionaje huyu, ananichukuliaje? Kanaweza kakachukua hata jiwe kakakupiga, kwa sababu ni katukufu, hakajaenda shule yako, lakini kanajua utukufu wake. Sasa mambo ya kupigana pigana na kupiga makelele, kuwafokea fokea sana watoto, unamzidisha, anaambia huyu ananichukuliaje mimi, si aniambie tu kawaida. Yaani hiyo ni asili, ni asili yake. Kwa hiyo ndio maana utakuta wakati mwingine tunapambana, kumbe tunaharibu. Kwa hiyo mfumo mzuri na mfumo uliokuwa sahihi ni wazazi wa kiume na wa kike, walimu, ni kulazimikana sana na vitendo. Tenda afu mwanao ataangalia. We tenda tu mbele yake, sio kutukana tukana ovyo mbele yake, wala sio kuongea ongea umbea mbele yake, wala sio kusengenya watu mbele yake, wala sio kufanya hila ya namna yoyote mbele ya mwanao. Anajifunza, na hakuna elimu inayoathiri zaidi kama vitendo. Inaathiri sana kwa watoto, kwa sababu watoto wanatuchukulia sisi ni nini? Ni ma role model wao. Yaani sisi ni wale watu vigezo vyao. Na ndio maana wanafanya nini? Wanakasirika pindi utakapomdhalilisha. Anaona huyu kiongozi wangu mbona ananichukuliaje vipi mimi? Badala ya kuniambia polepole tu, ataanza kuivunja ile heshima yako.
na ataanza kukudharau. Tuzingatie sana swala hili, salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini kwa kumalizia, mida yetu inatukimbia. Kwa kumalizia, mada ni ndefu hii, lakini kwa kumalizia tujiulize swali. Tumeona kihistoria kifupi sana, kidogo sana, cha Bibi Fatima Zahra, namna gani alikuwa akiitilia umuhimu masala ya elimu, akiwakusanya kina mama na wanamume ambao walikuwa wanakwenda kusoma nyumbani kwake. Nyumba yake akaijalia ikawa ni chuo, ni madrasa, lakini akawa nyumbani kwake vile vile na kwa jirani zake akawa yeye anatoa elimu kimya kimya. Kuna umuhimu gani katika elimu? Na elimu ina thamani gani katika jamii? Ndugu zangu, wengi mara nyingi tukisoma, hata mashekhe hapa nakumbuka kuna mmoja kanukuu hadithi hii ya Mtume, talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimun wa muslima. Au katika Qur'ani ukirudi unakuta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kwamba hizi ni amri. Mara nyingi sana watu tunakichukua amri kwamba ni lazima, tumelazimishwa na Mwenyezi Mungu, tumepewa wajibu, inakuwa limeishia hapo. Na mara nyingi sana tunaweza tusifike kujua umuhimu wa elimu wala thamani yake, tukiishia tu katika position ya kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishia hapo itabaki hivyo. Lakini kama tutaweza kufikiria aya hii niliyotangulia nayo, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana wanaojua na wasiojua? Mwenyezi Mungu hapa ametumia istifhamu, anatutaka kutuchemsha kidogo, kutupa challenge, swali, ili mradi swali hili liwe ni chachu kwako utafakari umuhimu wa elimu. Usibaki tu kwenye position kwamba ni wajibu kusoma, ni lazima kusoma, bali uchanganue zaidi, bali uende mbali zaidi katika tafakuri zako na katika mawazo yako, ili uweze kupata maana halisi na umuhimu na thamani ya elimu. Ala kulli hal, turudi tumwangalie Bwana Mtume Muhammad anatufunza nini kuhusiana na umuhimu wa elimu. Mimi nina hadithi moja tu ya Bwana Mtume hapa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad, anatuambia kutuonyesha thamani na umuhimu wa elimu. Anasema, la in yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'im. Yani maneno haya Bwana Mtume alimwambia al-Imamu Ali ibn Abi Talib katika mapambano na vita vya Khaibar. Akamwambia, ewe Ali, yani kumuongoza mtu mmoja ni kheri sana kwako, au mtu mmoja akiongoka kwa kupitia wewe, mmoja tu, basi huyu ni bora zaidi kuliko humrin naim. Humrin naim ni ngamia ambaye alikuwa na rangi ya brown brown hivi. Huyu ngamia alikuwa ni mzuri sana, afu ana thamani thamani. Mwarabu akimiliki ngamia yule, yani sawa sawa kamiliki dunia enzi hizo. Kwa hiyo leo maulamaa wanatufasiria na wanazuoni maana hii kwa leo kwamba ni bora kuliko mali za dunia zote, dunia nzima ni bora, au ni bora kuliko chochote unachokiona kipo katika mgongo au chini ya jua. Kumuongoza mtu huyu mmoja tu. Subhanallah, kina Sheikh Matenga mmefanya kazi kubwa sana. Yaani kila aliyefanya harakati hapa hapatosoma mtoto mmoja, patasoma watoto 100, 200, 500 kwa mustakbal.
Hebu thawabu za hapo zitakuwaje? Malipo yatakuwaje? Ni malipo makubwa sana. Ndugu zanguni, mimi napenda kutoa nasaha hapa kwa wazazi wote mliohudhuria na wanarufiji wote, na mheshimiwa diwani hapa atatusikiliza, atatusaidia. Natoa nasaha jamani, kituo kama hiki msikifanyie maskhara, msikichezee, msiwafungie watoto wenu majumbani, msiwafiche watoto majumbani, waacheni watoto waje kusoma. Kwa nini? Kwa sababu mtoto mmoja akisoma ni sawasawa umefundisha jamii nzima wewe. Angalia aya hii inatuambia katika Surati Maida aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Mtu akimhuisha mtu huyu mmoja, akamuelimisha, akamlea vizuri, ni sawasawa amelea kijiji kizima au jamii nzima. Si jambo dogo. Elimu ina thamani kubwa sana. Si jambo dogo. Elimu ndio inayotukomboa sisi tukawa tunajitambua. Kina mama wakajitambua nafasi yao, kina baba wakajitambua nafsi zao, lakini jamii kwa ujumla ikajitambua. Lakini ili mambo yaende katika maisha ni lazima tuwe na mifumo ya kielimu. Hakuna mambo yanayokwenda bila ya mifumo ya kielimu. Sheikh Ali hapa ameongea nukta moja, amewataja ndugu zetu wa upande wa pili, ni mfano wa kuwaiga sisi. Wenzetu siku zote kazi yao ni kusoma tu na kuelimisha vijana wao, bali zaidi ya hapo wanatuelimisha hata sisi wenyewe. Hawajaweka limit, hawajaweka limit, yani mipaka. Hiyo ndio kazi wanayoifanya, wameweka mikakati ya kielimu. Hiyo yote sababu ya nini? Kwa sababu wao wanaoweka mikakati hiyo ni wasomi, na ndio maana wanazidi kuendelea. Wakati mwingine unaweza ukawadhulumu watu kwa kusema wao wanajipendelea, wao wanapendelewa. La, ni mfumo na kanuni. Kama utabaki katika mfumo, basi ujue hata uwe dini utakayokuwa, dini utakayokuwa utafanikiwa. Maisha ni kanuni, maisha ni mfumo. Kwa hiyo inatakiwa siku zote uende katika mifumo, siku zote uende kielimu, sio maneno maneno mengi, sio lawama lawama mengi, sio kutupiana majini misikitini. Hapana, ni lazima watu wafanye nini? Wafate mifumo ya kielimu, wajiwekee mifumo ya kielimu. Baada ya miaka kadhaa utaona majibu yanajipa. Haviji vitu kwa siku moja tu, lakini ukibaki unapiga kelele, unalalamika, ina maana hiyo utakuwa umeharibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumalizia anatuambia qu wa anfusikum wa ahlikum naran, jiepusheni nyinyi na wazazi wenu na watoto wenu na familia zenu, jiepusheni na moto. Moto unaokusudiwa hapa ndugu zanguni si moto ule tunaosikia Jahannam. Kuna moto wa duniani. Ukiona moto wa duniani unakuchoma, yani matatizo, shida, mambo hayaendi, basi ujue hata uko akhera moto unakusubiri. Aya hii inatufunza kwamba jiepusheni nyinyi na vizazi vyenu, jiepusheni nyinyi na jamii zenu, wapelekeni watoto katika vituo vya kielimu kama hapa Raudhani, ili mradi watoto hao waweze kuwa na mustakbali mzuri, waweze kwenda sawa, mambo yao yanyooke, wasiwe ni watu hawajui maradhi ni yapi, matatizo ni yapi, hawajui dhambi ni lipi, hawajui chochote katika maisha.
Jiepusheni moto. Kawaida mara nyingi sana tuna utafsiri wa akhera, lakini ndugu zanguni, moto huwa unaanza duniani. Si tunaona watu wasiokuwa na malezi ni namna gani wanavyotusumbua watoto wetu wenyewe tulowalea, tulowazaa, wakati mwingine tumeshindwa kuwalea, hawawi mioto nyumbani kwetu, hawawashi moto, wanawasha mioto nyumbani kwetu. Huyo ndio nasaha yangu ya siku ya leo. Wal afwa minkum. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirrul mustawda fiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.